Samia atakuwa Ukonga magereza jamani, na gwaride zitapigwa. Mimi sitaki jamani, yule changudoa mchafu huyu hapo yuko Ukonga, gwaride hizo hapo. Wapenzi wangu, si nimewambia jamani? Haya, hao hapo jamani, ona hamna mimi.
Hivyo askari hao wataonyesha namna wanavyowaelekeza kamanda wao kwa kumtoa eneo hatarishi na kumpeleka eneo salama.
Angalieni kenge na weti mazoezi. Oh gosh, angalia mazoezi jamani, hata mbwa anaweza kuyafanya. Yaani hawa kenge mimi siwezi jamani. Niliwaambia atakuwepo huko Ukonga jamani, kufanya yake mpaka gwaride zitapigwa. Kuna mwanaharakati kaja kuambia hizo siri za kata nikufunue jamani. Hello. Haya, wanamuimbia mala. Jamani, ngoja nikwambie Samia. Wewe huna swaga. Ukonga umeenda magereza. Maaskari na wafungwa na kuangalia tu kama kinyago cha mpapure, nyamaza ni kustil kabisa. Wahitimu wamehitimu, wakustafu wanastaafu. Haya. Wapenzi wangu, niwaletee vitu vyangu kama vilivyo. Kenge hawapo. Niliwaambia TBC. Niliwaambia TBC wataweka hewani, TBC wameweka hewani. Si nimewaambia penzi, nende kwenye video zangu. Haya bwana, mimi ndo RACHEL DANGWA mwenyewe. Mimi ni zaidi ya TMZ. Mimi ni zaidi ya BBC, ni zaidi ya CNN. So guys, tuendelee kuikomboa Tanzania yetu kwa kweli kutoka kwa huyu kinyago cha mpapule ambaye ni Samia Suluhu Hassan. As you know guys, amejiweka madarakani na sio kiongozi wa nobody. Yeah, he's not my president, he's not your president as well. I know my friend. So tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kupigia ndani kwa ndani. Lakini as I said, watakimbia. Watakimbia. I've been saying that and I will say that and again.
Mafunzo haya ambayo utayahitimisha hivi punde ni mafunzo ya uongozi ngazi ya juu kozi namba 28 na uongozi daraja la pili kozi namba 48.
28 na 48 kozi. Yeah, okay. I got you. Haya, kichwa kama box anasemaje huyu msee?
Mheshimiwa Rais, jambo la mwisho,
Chalamila.
leo hii barabara ambayo umetoka Ikulu inakuja moja kwa moja mpaka huku ni barabara ambayo wewe Mheshimiwa Rais umeijenga kwa zaidi ya bilioni 231.
Mpaka huku wapi? Pataje?
Na barabara hii muda sio mrefu Mheshimiwa Rais itapata mabasi yaendayo kwa kasi. Mimi leo nilikuwa na proposal Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais ni nani? Chalamila, hilo bichwa lako ndio maana kaga nikubonde. Nataka nikupige makwenzi hilo bichwa lako ikae vizuri. Nyoko. Tanganyika hatuna malaya, hatuna rais kabisa bado. We see you don't have a president. Please shut the fuck your mouth. Kabisa, funga kaburi lako wewe Chalamila. Kenge mweusi kabisa. Gwaride hizo hapo zinakaguliwa, naambia gwaride zitakaguliwa. Kenge anakagua gwaride. Yaani kenge anakagua gwaride zani yeye ndio rais. Na kati sio. Anakagua gwaride jamani. Jamani, hamnioni Madam President niko hapa. Hebu angalia huyu anavaa na miushingu iti lakini muuaji, damu zimemjaa. Cheki nimevovaa nimekaa cute. Madam President sio muuaji, hata simgusi raia yoyote. Zaidi ni maendeleo juu ya maendeleo. Watanzania mnikosoe mnavyotaka nyie. Hata si wabamazi. Madam President wenu ambavyo napendeza na kwa vizuri kwa mwamama lelele. Sasa hili li shetani yenyewe na sura ngumu, sura mbovu. Makeup imedunda. Zamani ilikuwa inarembua hivi, sasa hivi. Zamani. Sasa hivi akash. Damu za watu Samia. Damu za watu. Azi damu za watu. Nawapenda sana Tanganyika, ameshaona nimewambia mambo ndio kama hayo kwa ushahidi. Yes, Lakini zaidi ninachosema kwamba Samia wewe sio rais wa Tanganyika. Sio rais wa nobody, rais wa nobody, sio rais wa mtu yoyote. Madaraka ambayo umejitwika kwa kumwaga damu za Watanganyika. You, wewe, wewe, wewe. Uwezo ukaua Tanganyika, tunakuangalia hivi Samia. Tanganyika lazima ukimbilie, kama ni Dubai ama Doha, popote hapo ukimbilia, utajua mwenye uko Arabuni. Lakini kukubamaza kuko pale pale. Mamako Samia, kumara mamako, kumara mamako. Taifa letu likome kama ulivyokoma masunti ya mamako kumamako. Mara mchafu wewe. Unajifikiria sana, unajua sana. Watanganyika wekeni pesa, wekeni hela. Wekeni pesa. Ninawaambia hawakukenge kukimbia nchi ni lazima huyu maraya mchafu, akiwepo huyo msenge baridi Kikwete, akiwepo huyo msenge asiye jina huyo nani Paul Makonda. Hivi kila Sumai sio kina Abdul, hawa ni mavi ya kunuka tu. I'm telling you guys, haya mavi lazima yakimbie Tanganyika. Simejua mama gezini kwa hapa. Mtaniambia nini? Akajitoa fahamu kwamba hata hatujui jina. Lakini unajua tunapompeleka msebo msebo ametaja. Wanajiita sijui na mama yao niko hapa hewani. Maraya mchafu mamako, mara mamako. Uwakome watoto wangu kama ulivyokoma kinembe cha mamako Samia na mabwana zako wakunuka huko makunuka Kikwete pamoja na Paul Makonda. Kuma na mamako zenu. Taifa ni la Watanganyika na sio la kwenu. Mupo mbwanyi. Wewe Angela Kizigha, wewe kumamako na kuangalia mambo nao kuwa unafanya, unakuwa unatoa statement za kuua watu. Kwa nini usijue wewe msenge baridi mara mchafu ambaye hata marehemu Magufuli mmemuua nyie? Mmemuua nyie, sitaka kukubamaza. Kumamako, acha kutoa silaha kuwapa vijana maraya. Mtanijua. Dodoma mnamsafisha Samia kwa 5,000. Mnamsafisha Samia kwa t-shirt. Na wakati ameua ndugu zenu mbwa nyie, takataka mbwa mavi ya kunuka nyie. Mnataka msafishe Samia kwa t-shirt kweli nyie mbwa? We mkuu wa mkoa wa Dodoma, kuma na mamako we maraya. Tuliza kinembe chako chini. Muwe mnatuliza vinembe chini. Samia ni muuaji na anajua alichokuwa anakifanya pale. Waliongea na mkuu wa mkoa, ita watu wape kama 5,000 5,000, 10,000 10,000 wakapewa. Boda boda pale wamelipwa 10,000 10,000 kila boda boda mmemuona pale. Sio kwamba ni boda boda aliingia barabarani, si ikawaje, hakuna siye kujua Samia wewe. Hakuna mtu anaweza kujitokeza kwa vitu vyako, umeua Watanganyika, hayupo, hayupo, hayupo. Hata wabura toki. Sasa njia za Watanganyika wana Dodoma, mnapewa 5,000 na t-shirt 10,000. Mnamsafisha Samia, unajua hivyo. Zile picha anatuma nani? ICC. Anatuma sijui nini, sijui vitu gani. Lakini fikiria wale watu hata nani 20,000 hawajafika. No, eti 20,000. 20 hawajafika, 30 hawajafika. Wale watu 30 hawajafika. Mmeona mkutano wa nani? Walema Arusha. Ni tsunami. Mmeua Watanganyika wengi, lakini bado ngojeni niwaambie, msilazimishe maji kupanda mlima jamani, hampendwi. CCM hatuwajui, tokeni madarakani, hamfai jamani. We've been saying that over and over and over and over and over. Sasa mnachukua tu mnalipa 5,000 5,000 na t-shirt. Jamani, mikoa mingine, mkuu wa mkoa yoyote aliyojiweka madarakani wakiwaita msiende, hamjawachagua nyie. Acheni kujitokeza. 5,000 kwa damu zilizomwagika, hapana. Hata uko anawapa laki, kama ingekuwa ni milioni milioni, msiende. Msiende. Huyu maraya mnamsafisha bila kujua nyie, mnamsafisha umaraya. Ananuka damu, lakini najua kabisa hasafishiki. Samia, hata uende wapi, wewe ni muuaji tu. Utabamazwa na kunyongwa kwako kuko pale pale. Wakuu wa mkoa mnaofanya vitu vilaza vyenu, mtapata shida sana nyie. Mtapata shida, hamnijui.